Kuna mmoja kati ya shabiki mkubwa kindakindaki wa Simba. Brother, mambo vipi?
Bwana fresh fresh, mambo yanaendaje?
Mambo yako vizuri, tunamshukuru Mungu. Aise, tumeona leo mmeshinda Simba. Unahisi kwa nini Simba leo mmeshinda?
That's football. That's football. Tulistahili ushindi. Tulistahili ushindi kwa jinsi timu ilivyocheza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunaweza tukasema 45 za kwanza kidogo kulikuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini za kimpira. Za kimpira unaweza ukaona kwamba kuna magoli kadhaa ambayo tumeyakosa katika kipindi cha kwanza, lakini ni katika hali ya utulivu. Unajua mechi ilikuwa na tension. Kwanza mechi ni mechi kubwa, ni mechi ya maamuzi. Simba Sports kwa leo ilikuwa ni do or die. Ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi ya maamuzi, ilikuwa ni mechi ambayo ni kufa ama kupona, ni mechi ambayo ilikuwa ni lazima kushinda. Yani kulikuwa hakuna kingine zaidi ya ushindi. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ndio kilichopelekea labda kidogo wachezaji katika ile hafu ya kwanza kidogo ukawa na ile tension ambayo iliwachukua, naweza kusema iliwachukua, lakini baadaye walirudi kidogo waka cool down na tukarudi kwenye game na tukapata ushindi.
Tuliongelee goli la kwanza la Kanute alivyoshinda goli la kwanza. Unahisi goli la kwanza la Kanute kwanza ushindi ule wa goli la kwanza, kwanza ulijisikiaje? Kwa sababu ni goli la kwanza na ni mechi kubwa hii kwa Simba.
Of course kwa goli la kwanza kwa mchezo tunaweza tukasema ni goli mama au ni goli ambalo limeufungua mchezo. Unaweza ukaona katika kipindi cha kwanza kabla hatujapata goli na after goli la Kanute jinsi ambavyo mechi ilikuwa imebadilika. Kwa hiyo tunaweza tukasema goli la kwanza always ni goli ambalo limeufungua mchezo, ni goli ambalo limeitoleza tempo ya Simba, ni goli ambalo sisi kama mashabiki lilituinua kwa sababu tulishaanza kuwa na mawazo hapa na pale, pengine yakatokea yale ya Jwaneng Galaxy, lakini baadaye baada ya goli la kwanza timu ilitulia, tukarudi mchezoni.
Ya, tuelezee goli la pili pamoja na la tatu la Mugalu. Wewe kama wewe mlivyopiga la pili na la tatu, kwanza kama shabiki ulijisikiaje?
Of course kama shabiki unainua mikono juu, unasema ewala, kwamba sasa yani ni kama ulikuwa una pingu, pingu zimefunguliwa, sasa unakuwa huko, unakuwa yani kama vile ulikuwa kwa wenzetu kule, unaweza ukasema labda ulikuwa rumande ukapata msamaha wa rais ukarudi uraiani vile unavyojisikia, kwa sababu kiukweli kabla ya goli la kwanza au baada ya goli la kwanza la midfielder nani Sadio Kanute liliturudisha mchezoni. Goli la pili na la tatu sasa ndio magoli ambayo tuliyoyasherehekea kwa nguvu. Hata kijasho chembamba unachokiona haya ni goli la pili na la tatu, ndio mpaka sasa hivi hakijakauka.
Nini maoni yako baada ya yule goalkeeper wa timu pinzani ambayo ilikuwa anacheza na Simba kujifunga? Nini maoni yako baada ulikuoniona lile goli? Nini maoni yako?
Kwa lile goli huwa yanatokea, sio kwa golikipa yule tu au sio kwa mchezo wa leo tu. Kwenye industry ya mpira wa miguu sio kitu cha ajabu sana, inaweza ikatokea, lakini pia unaweza ukasifu mashabiki wa Simba. Leo tumeonyesha tempo ya hali ya juu ya kishabiki, sio ya katikati ya uwanja, ya kishabiki tulionyesha tempo ya juu, kwa maana katika ushangiliaji utaona staili tulioingia nao ya vitochi ilisaidia sana. Kwa hiyo atmosphere ya uwanja kwa ujumla naweza nikasema ilimtoa goalkeeper mchezoni kidogo. Lakini kutokea kwa tukio kama lile la tunaita boko, ile ni kitu cha kawaida kwenye football, kitu cha kawaida.
Nini sasa utabiri wako kwa Simba kwenye kombe hili la CAF? Nini utabiri wako?
Kwa utabiri kwenye football kuna utabiri lakini kuna uhalisia. Unaweza ukaiangalia kikosi cha Simba kuanzia nyuma mpaka mbele, ukarudi kwenye bench ukalistudy bench la Simba kwa maana ya wachezaji wa akiba, ukarudi kwenye benchi la ufundi ukaliangalia benchi la ufundi vizuri, ukatoka pale ukaiangalia management ya Simba ikiongozwa na CEO Barbara Gonzalez, ukarudi ukaiangalia na bodi ya wakurugenzi kwa ujumla inayoongozwa na rais wa heshima Mohamed Dewji Mo, Unaweza ukaona watu wamejipanga, lakini kwa mechi kwa kombe la Afrika Simba kama klabu tunaweza tukasema iko kwenye transition kuielekea kwenye ubingwa wa Afrika. Tunaweza tukasema tumefuzu leo kwenda hatua ya robo finali. Kwa Simba kufuzu hatua ya robo finali sio story. Simba kufuzu maybe tukaenda nusu finali, kwangu mimi sitoshangaa. Lakini kwa fainali na kuichukua ndoo kidogo kwa Simba naweza nikasema tuko kwenye transition, kwa maana ikitokea ni bonus, lakini bado naweza nikasema tuko kwenye maandalizi, tunapita katika kipindi cha mpito cha kuiandaa timu kwa ajili ya kushinda ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo kwa msimu huu kama tutashinda ubingwa wa Afrika, wala tunanyanyua mikono juu, tunamwambia Muumba tunashukuru sana, lakini kama tutaukosa at least tukacheza nusu finali, kwangu mimi ni mafanikio makubwa. Kuchukua ubingwa kwa Simba kwa msimu huu kwangu mimi ni bonus, lakini kwa kucheza nusu finali ni nafikiri ni kwa Simba kucheza nusu finali, kwa Simba ilipofikia ikicheza nusu finali inastahili. Kwamba tukicheza tukienda quarter final tukaenda nusu finali tunastahili. Yeah.
Nini maoni yako sasa kwa Simba na una neno gani la kumwambia HAJI MANARA?
Bwana Bugatti, nimwambie nyumbani kumenoga. Sisi tunajua ameenda upande wa pili, lakini moyo wake tunaufahamu. Moyo wake tunaufahamu. Hata baba yake mzazi Mzee Sande aliwahi kukiri kwamba wakati yuko Simba aliwahi kukiri baba yake mzazi Sande akasema kwa kweli mwanangu huyu mimi namfahamu toka utotoni, ni Simba Sports. Sio swala la kujadili usimba wa HAJI MANARA, sio swala la kujadili. Obvious inafahamika usimba wake, kindakindaki tunamfahamu ni mwana Simba. Hii haya mambo mengine yanayotokea of course ni mambo ya kimaisha, tunaweza tukasema ni katika utafutaji, tunaweza tukasema ni katika kupambana. Yote kwa yote tunamwambia nyumbani kumenoga, akitaka kurudi nyumbani tunamkaribisha. Hii ni Simba, this is Simba brother, welcome home.
Welcome home Bwana Manara, ndio maneno ya shabiki. Na kumalizia malizia tu, una nini la kumshauri kocha wa Simba?
Kocha Pablo kwangu mimi yule ndiye mtaalamu. Yeye amekaa darasani kusoma huo ukocha au hiyo kazi anayoifanya. Mimi ni shabiki, hata kama umecheza mpira lakini kwa kiwango kidogo. Kwa kocha Pablo cha kumshauri mimi naweza nikasema kwa timu yetu ilivyo, ukitazama Simba, Simba inacheza vizuri. Simba inacheza vizuri, labda kwangu mimi nikitazama Simba ningemshauri kocha Pablo aongeze kasi kidogo katika transition kutoka chini kwenda juu katika kushambulia. Tunakwenda kushambulia kwa spidi ya chini kidogo. Ukifananisha Simba ya sasa na Simba zilizopita kuna kautofauti kidogo. Kautofauti nako kaona ni wachezaji ni wale wale obvious, lakini tunapokwenda kushambulia tunakwenda kwa spidi ambayo kidogo tunampa mpinzani mwanya wa kurudi kwenye kusit back na kuendelea kujipanga. Kwa hiyo tukiongeza spidi kidogo kwenye mashambulizi brother, Simba inatisha. Simba inatisha kama ukoma.
Asante.
Nashukuru sana, nakushukuru sana. Simba inatisha. Simba inatisha.
Kama ukoma.
Simba inatisha kama ukoma, Simba inatisha kama corona, Simba inatisha kama Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi. Simba ipo juu, Simba inakiwasha. Simba of course kuijadili Simba sasa hivi ni sio story. Kujadili Simba sio story. Simba inapiga mpira, Simba ni homa la jiji, Simba inapiga mpira bro. Simba sio swala kuijadili tena. Tujadili mambo mengine, mauto na nini na nini, lakini Simba sio swala la kujadili tena. Labda tujadili tunauchukuaje ubingwa wa Afrika, lakini sio kujadili kwamba Simba kupiga mpira. Kupiga mpira Simba obvious kawaida. Hilo ni kawaida kabisa.
Nashukuru sana.
Asante sana bro.
Asante.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazinimix.
Cho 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 cho. Kama kawaida, Biz Gang pull up on your block, switching lane, au sio? Ndani ya Kaskazinimix. Sepe babu. Pe pe.
Up, it's your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazinimix. Usisepe.
Aba, yo unaangalia Kaskazinimix.
Usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala cha boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazini Mix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.